Basi karibu katika shule ya Biblia leo siku ya Jumapili tarehe 7 Juni mwaka 2020. Kama tulivyosomewa tuko katika kitabu cha Yohana. Tuko kwenye mlango wa tatu. Mlango wa tatu ni mrefu. Una jumla ya mistari iko 36 na una mahubiri mazito mazito. Kwa hiyo sitatoa utangulizi mwingi kwa sababu nataka kwenda kwenye hoja mara moja. Lakini ni vizuri wakati mwingine kupata muktadha wa nini tunajifunza. Mlango wa tatu utakuwa unaongelea hoja kubwa sana ya kuzaliwa mara ya pili. Ndio hoja kubwa kabisa. Na naye akasema katika mlango wa tatu ndipo kuna ule mstari maarufu kuliko yote kwenye Biblia ya mkini. Na watoto wetu wana ukariri. Na nimesema ni vizuri wa ukariri. Unaosema kwenye mstari Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Hii ndo habari yote. Habari ya imani zetu na nini imejengwa juu ya huu mstari. Mungu amemtoa Kristo mwanawe wa pekee ili kusudi kila anayemwamini, kila yoyote yule, hajasema baadhi ya mataifa, amesema dunia nzima. Wahindu wamwamini, Wabuda wa China wamwamini, na Wajapani huko, Waafrika wamwamini, mataifa ya wazungu wamwamini, kila mtu. Yesu hajawahi kubagua, ni ili mradi tu yeyote amwaminie. Na atakuja kufafanua baadaye kidogo. Sasa tuanze sasa katika hii ilikuwa tu nakukumbusha ule umuhimu. Na huo mstari kuna mwingine huo ni mstari wa 16, lakini mstari wa mwisho kabisa mstari wa 36 unaongelea habari hizo hizo katika muktadha wa kuhukumu sasa. Anasema labda naweza nisipate muda wa kuhubiri, ngoja nihubiri mstari wa mwisho. Anasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Kumwamini tu. Unadhani kuamini ni lazima uamke asubuhi uende kanisani ndio utakuwa unaweza kusema kwamba ukishaenda kanisani ndio umeamini? Imani juu ya kitu imo ndani ya moyo. Imani haina uhusiano na matendo. Lakini matendo ni mazuri sana, na mtu asiyekuwa na matendo mazuri ajue kwamba atajinyima uwepo wa Mungu. Na ni hatari sana kuishi bila Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo matendo mazuri, kwenda kanisani ni jambo zuri ili kusudi tu Mungu aweze kutupa ulinzi wake, aweze kutupenda, aweze lakini kwa habari ya kupata uzima wa milele inahusiana na kumwamini. Anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima. Kwa hiyo kuna watu watakwambia sisi ni Waislamu hatumwamini Kristo, hatuhusu. Biblia imesema wazi kwamba yeye asiyemwamini mwana hataona uzima. Yaani huyo manake amekufa. Tutakuja kuona kwamba mtu asiyemwamini Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba hapo anapokuwa hata kama anatembea lakini anakuwa amekufa. Yuko kwenye hukumu. Asiyemwamini mwana hataona uzima bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Mungu ameweka ghadhabu juu ya ulimwengu usio muamini Kristo. Sasa maneno kama haya hutaenda makanisani ukayasikia kwa sababu si wanataka sadaka zao bwana. Wewe sasa mwambie wewe unahukumu wewe. Alafu aingie mfukoni akupe hela yake. Hata kuja kwanza. Lakini wewe umekuja. Mungu akubariki. Na mwingine anatufuatilia kutokea mbali. Ndio ukweli ulivyo. Bana anasema sisi sio kama hao wengine wanao changanya changanya maneno ya uongo. Anasema hapana, sitahubiri kweli ilivyo kama ilivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwamba hii mistari miwili Yohana 3:16, Yohana 3:36, huu unaongelea habari ya kwamba kila anayemwamini anaokolewa na huu unamwambia kila asiyemwamini anahukumiwa. Hakuna kutokumwamini alafu kabaki hivi hivi, hapana. Lazima kuwepo na kuhukumu. Tuanze mwanzo, sio ni utangulizi huo. Anasema katika mstari ule wa kwanza, tutaona hoja kama nikibahatika kuzimaliza zote. Ziko sehemu nyingine sura kama hii watu tunaigawa mara mbili, lakini nimejaribu sikuweza. Ngoja tuihubiri yote. Tutaona hoja kama sita hivi kubwa. Na nyingine ndogo ndogo, lakini hoja sita kubwa ambazo zinatakiwa ziwe sehemu ya maisha yetu. Tunapojifunza hivi vitu tuziangalie. Hoja ya kwanza tunayoiona ni hiyo hiyo kwamba lazima mtu azaliwe mara ya pili ili kusudi aweze kuona uzima wa milele. Tusome mstari wa 3 pale, anasema hivi. Yesu akamjibu Nikodemo akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hawezi kuona ufalme wa Mungu. Anaanza mstari wa kwanza anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, tunajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Huyo alikuwa Farisayo tofauti kidogo. Mafarisayo wapo mpaka leo, Wayahudi wa leo. Lakini Mafarisayo wapo hata katika makanisa haya yote tunayoona. Farisayo ni mtu yeyote ambaye ni mnafiki. Anamwamini Mungu kwa kinywa lakini moyo wake umepingana naye. Anafanya mambo ya nje nje ili kusudi watu waone kwamba yuko na Mungu lakini moyoni ameachana naye. Hiyo ndio tabia ya Farisayo. Atakuja amevaa mavazi marefu na mambo makubwa ya kitakatifu na nini, wengine anaenda anavaa na kichwani anaweka na vifuniko, anafunika kichwa, anaitwa watawa watakatifu. Anasema hiyo ni grupu la Kifarisayo. Unamuonyesha nani kwamba wewe ni mtakatifu kuliko wengine? Sasa Mafarisayo walikuwepo nilikuwa ni kundi. Walikuwa pia wanadai kwamba wanashika sheria lakini walikuwa wanazivunja sheria sana. Sasa huyu Nikodemo alikuwa tofauti. Lakini pia Nikodemo sio mzuri sana wakati mwingine kwa sababu kwanza anamwendea usiku. Leo hii mtu unapoenda sehemu usiku ni jambo zuri sana. Maana unaenda mafichoni. Huyu hana uwezo, amemwamini Kristo kwa kiasi fulani au ana shauku ya kujua kweli. Leo hii kuna Wakristo wengi wana shauku ya kujua Biblia, wanafanya nini lakini wanaogopa watu wengine. Wataniona sasa nikiwa nasoma. Wataniona kama namwamini Mungu. Je, siku nitakapokuwa natembea katika dhambi sintaaibika? Huyu alienda usiku. Hatutaki kuwa Wakristo wa usiku. Tunatakiwa tu Wakristo wa mchana. Alitakiwa atoke wazi wazi aende kwa Kristo watu wajue. Leo hii watu wanaofanya mambo ya ushirikina wanafanya gizani usiku usiku. Kuna sehemu nyingine nakwambia hata umeme haufiki kwa sababu wanaogopa kwamba umeme utawaangaza usiku. Hii vitu vya usiku ni vya shetani shetani. Huyu anatakiwa aje waziwazi. Okay, vyovyote vile. Angalau wale waziri Mafarisayo. Na huyu baadaye sina muda wa kwenda huko lakini katika mazishi ya Yesu Kristo na yeye alishiriki. Yule Yusufu wa Arimathaya alipoomba mwili alishirikiana na Nikodemo. Walienda kumzika Kristo. Naamini huyu alikuwa Nikodemo alikuja kuokoka. Kwa sababu inaonekana haya mahusiano yake aliyoanzisha na Kristo hayakufa mpaka kwenye mazishi ya Kristo. Lakini alikuwa yule Mkristo mwoga wa usiku usiku wasinijue. Ninaenda FB kwenye kanisa ambalo wanahubiri Biblia. Sasa je, nikiwa wakiniona niko kwenye mambo ya duniani tena si ni aibu? Wao alikuwa lazima uhakikishe kwamba hawatakuona. Lazima tuwe wazi wazi. Biblia inasema chagueni ama muwe wa moto ama muwe wa baridi. Mungu ndicho anachotaka. Ama tumwendee Kristo waziwazi ama tusimwendee kabisa, lakini sio tunatembea usiku. Kwa Kristo tupo lakini pia kwa duniani tunataka tuwe hapana. Kwa hiyo akamwendea usiku ndo Kristo akamwambia hizo habari. Akaanza kumsifu Kristo akasema, Bwana wewe bila shaka umetoka kwa Mungu na nini. Mpaka leo Wayahudi huyu alikuwa tofauti. Wayahudi, Mafarisayo na Mafarisayo wa Kiyahudi wapo na Mafarisayo wa Kikristo wapo wa dunia nzima. Lakini hawa ni wale wa huko Uyahudi. Akamwambia wewe umetoka mbinguni bila shaka. Mambo unayoyafanya hakuna mtu anaweza kufanya isipokuwa ametoka kwa Mungu. Watu waamini mpaka leo watu waamini kwamba Kristo ni Mungu katika mwili. Wengine wanakuambia kuna mashahidi wa Yehova. Wao wanamwamini Yehova ndio sawa wakajiita mashahidi wa Yehova, sio wa Kristo. Wanamwamini Yehova lakini hawaamini Kristo. Biblia ishasema wazi kwamba asiye kuwa na mwana hawezi kuwa na baba. Baba anasema siwataki, mkitaka kuja nataka mje na mtoto wangu ndio awafikishe mbele yangu. Awashike mkono Awafikishe kwa Baba. Mpite katika lango la mwanangu, mimi sipokee mtu yoyote. Na mimi namsifu. Kwa hiyo hawa watu huyu mtu akaenda akamsifu sifu na nini? Kristo akaona hizi sifa bwana sizihitaji sana, ngoja nikampasulia habari za wokovu. Baki ukiangalia Yesu alibadilisha somo pale. Iko kusifiana, sijui wewe umetoka kwa Mungu. Haina ubaya. Bwana tunakusifu sana, lakini hawajaokoka. Huyu alikuja na sifa za kilokole. Kuja masifa kibao za kilokole, lakini hajaokoka. Kristo akasema okay, nakushukuru kwa kunisifu lakini twende kwenye hoja. Mstari wa 3 na akamwambia pamoja na kunisifu sifu. Wala alikuwa hajamwambia habari ya wokovu na nini. Kristo ndiye alimletea habari za wokovu. Akasema mtu asiyezaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Hoja ya kwanza, mtu asiyezaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Kuna watu wanaenda kwenye makanisa makubwa, anatumika sana, anafanya ni mtu kama hajawahi kulisikia neno la Kristo linalookoa, akasikia mfano Warumi mlango wa 10 mstari wa 9. Biblia inaposema waziwazi anasema tuende Warumi 10:9 anasema hivi. Warumi 10:9 waziwazi anasema kwa sababu ukimkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Mtu hajawahi kumkiri Kristo kwa kinywa. Mtu hajawahi hata chumbani kwake tu peke yake. Biblia inasema katika sura hii mlango wa 10 wa Warumi mstari wa 15 sema kwa maana yeyote atakayeliitia jina la Yesu Kristo ataokolewa. Mtu hajawahi kufanya hivyo. Yuko kanisani, amezaliwa humo, anafanya kazi nyingi, anaimba sana, anafanya nini? Anasema hawa wote. Biblia inasema si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini kuna sehemu ambapo Kristo hajawahi kusema si wote, hajawahi kusema kwamba muda wote amesema yeyote atakayeniamini, akaongelea habari za kuamini lazima aingie mbinguni. Lakini sehemu nyingine wengine watakwambia Bwana sisi tulikuwa tunaimba sana. Bwana sisi ulihubiri tulikuwepo tukasikia kwenye Luka 13. Hapo nilikuwa naongea katika Mathayo 7. Si tulitoa mapepo. Njoni wote tutoe mapepo. Pepo toka, pepo toka. Anasema wote hao wote hizo hazitoshi, haziwapeleki mbinguni. Anasema mpaka uzaliwe mara ya pili. Anakuja kufafanua kidogo. Anakuja mstari wa 4. Kwa hiyo hoja ya kwanza tunayoona ni lazima mtu azaliwe mara pili. Haina uhusiano na kwenda kanisani, haina uhusiano na kubatizwa, haina uhusiano na kitu kingine chochote, ni kumwamini Yesu Kristo baada ya kusikia Injili na kunena kwa kinywa chako ukasema Kristo, ninazama, ninaomba uniokoe Baba. Unaweza kufanya kanisani mbele ya watu, unaweza kufanya peke yako ukiwa chumbani kama umeelewa. Anasema hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Hawezi kabisa. Anaendelea katika mstari ule wa 4, Nikodemu akamwambia awezaje mtu, Nikodemo si Nikodemo. Akamwambia awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni? Akamwambia mamaye mara ya pili akazaliwa. Yesu akajibu amini amini nakuambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Nitakuja kueleza maana ya mstari, ni hoja mzito sana. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Hem, kwanza turudi kwenye ile hoja. Kwa sababu kuzaliwa mara ya pili kunasumbua watu. Leo hii ukiwaambia watu kwamba nimezaliwa mara ya pili hawaamini hizo habari. Na ni Mkristo anakuambia hii habari ya kuzaliwa mara ya pili haipo. Kikubwa tu ni kwenda kanisani, ukajulikana una kanisa lako, unamtumikia Mungu, unafanya jumuiya, unafanya nini? Hakuna kuzaliwa mara ya pili, hizo habari hazipo. Kristo amesema bila kuzaliwa mara ya pili unapoteza muda wako. Kwa hiyo lazima lugha ya kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu Kristo ameisema, ndiyo itawale Ukristo wetu. Je, umezaliwa mara ya pili? Je, nimezaliwa mara ya pili? Tusiliweke pembeni. Makanisa yasiliweke pembeni, hiyo ndiyo sehemu yao ya kumwamini Yesu Kristo, ni kuzaliwa mara ya pili. Sasa hapo kuna habari mbili. Naomba Kidogo tutulize akili zetu tuelewe haya maneno. Yanasumbua kidogo. Ili eneo utakutana na watu wanakuhubiria injili ya matendo ambayo haiokoi lakini wanakuambia anayokoa. Anasema hivi mstari wa 5, naomba nitumie muda kidogo kufafanua. Yesu akajibu kama nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Na mstari wa 6 unafafanua mstari wa 5. Hii habari sitaifafanua sana kwa sababu inahitaji muda mwingi sana. Na iwe umeshaisoma Biblia umeelewa. Mstari wa 6 anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Unaona kwamba anasema kuna kuzaliwa kwa mwili, kuna kuzaliwa kwa roho. Akisema katika mstari wa 6. Na mstari wa 5 anaeleza, anasema hivi, Yesu akajibu, amini amini nakuambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa huku kuzaliwa kwa mwili anasema kuna kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa roho. Kuzaliwa kwa roho hakunaga shida. Kuzaliwa kwa roho ndiko kumwamini Yesu Kristo. Anasema tunapomwamini Yesu Kristo tunapata muhuri wa Roho Mtakatifu. Tunawahi kuona sehemu nyingine tushasoma katika Waefeso 3, Waefeso 4:30, tusoma katika Waefeso 1:13, 14. Tusoma sehemu nyingi nyingine hata katika Wakorintho wa pili na Wakorintho wa kwanza. Sehemu nyingi. Kwa hiyo lakini kuna hapa anasema habari za kuzaliwa kwa maji. Watu wengi wanakuambia kwamba kuzaliwa kwa maji katika akili za kawaida kwa mtu asiyesoma Biblia atakwambia ni kwenda kubatizwa. Sasa kitu ya kwanza mtu hubatizwi alafu kazaliwa kwa roho. Anasema kilichozaliwa, anasema lazima mtu azaliwe kwa maji kwanza alafu azaliwe kwa roho. Twende kidogo. Kwa hiyo tumepata ufafanuzi kidogo kwamba na anasema kwamba kuna kuzaliwa kwa lazima kitu kizaliwe kwa mwili na kizaliwe kwa roho. Unaona kwamba lazima mtu azaliwe kwanza mwilini ndipo aweze kuzaliwa kwenye roho kwa kumwamini Kristo baada ya kufikisha umri. Tuende katika Yohana mlango wa kwanza huu kitabu hiki Yohana 1, Yohana tulipoanzia pale 1:13 Biblia inasema hivi. Tuanzie 12. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Akafafanua kwamba ni lazima watu waliozaliwa ambao ni watoto wa Mungu ni watu wanaoamini jina lake, waliompokea Kristo, bali wale waliompokea Kristo. Mstari wa 13 anasema hivi, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Kwa hiyo anataja kuna uzaliwaji wa pili, kuna kuzaliwa kwa damu na kuzaliwa kwa mapenzi ya Mungu ambayo ni ndio roho wa Mungu. Na pattern hiyo hiyo au muundo huo ndio anaotumia kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa roho. Damu haizai mtu by the way. Lakini ndicho kipimo cha uhai. Na sababu Biblia inasema msile damu kwa sababu ndipo kulikuwa na uhai. Damu karibu asilimia karibu zote za damu ni maji. Kisayansi. Ni vimiminika. Kile ni kimiminika. Yesu alikuwa anaongea lugha ya mifano. Hapa watu wanakuambia mpaka ubatizwe, hajamaanisha ubatizwe kwa sababu hubatizwi kwanza ndipo kwanza kwanza unazaliwa kwa roho ndipo unabatizwa, unaanza kukua. Na baada ya kuzaliwa kwa roho unafanywa vitu vingi vingine, sio kubatizwa tu. Utashiriki meza ya Bwana, utafanya vitu vingine. Huwezi kuona kwamba batizo ni muhimu kuliko labda kushiriki meza ya Bwana pale. Vyote ni muhimu kwa ajili ya kukua, lakini kilicho mpa mtu tiketi ni kule kuzaliwa kwa roho. Kwa hiyo haya maji yanayokuja kabla ya kuzaliwa kwa roho ndicho kipimo cha kuzaliwa kwa damu. Huko amesema lazima uzaliwe. Sasa maana yake tungeweza kusema kwamba tunazaliwa kwa vitu vingi. Huko amesema tunazaliwa kwa damu, hapa kwa roho, hapa kwa maji. Sasa huwezi kujua tunazaliwa mara ngapi, lakini binadamu anazaliwa sehemu mbili. Anazaliwa kwa damu ambayo ndio taswira ya maji, ya vitu vya mwilini, vitu vinavyomiminika, vinavyoonekana onekana. Na hapa baadaye anakuja kufafanua. Anasema kwamba mtu anapozaliwa kwa roho huwezi kumtambua. Ni kama upepo. Huwezi kuuona. Utasikia tu unatikisa miti na nini. Kwa hiyo anaposema kuzaliwa kwa mstari wa Yohana mlango wa kwanza anafafanua. Ni kwa mfano mtu ukienda hospitali unaweza ukasema hana maji mwilini ukiwa unamaanisha vile vile kwamba hana damu. So ni vitu vinafanya kazi moja. Na vile vile mwili wa mwanadamu, kitu kilichotengeneza karibu mwili wa mwanadamu karibu kila sehemu ni maji. Ni karibu ni maji. Na viumbe hai vyote vilivyo hai Ule uhai wa vitu vya kimwili mwili, kipimo chake ni yale maji. Ndiyo yanayemtengeneza mwanadamu. Na ndiyo yanayomfinyanga mwanadamu. Kwa hiyo sitatumia muda mrefu kuhubiri kueleza hii. Mwanadamu ana haki ya kuchagua chochote anachotaka kusikiliza na kukiamini. Lakini ukisoma vizuri hapa Kristo anachokisema, anasema kwamba kuna kuzaliwa mara mbili, kuna kuzaliwa kwa jinsi ya namna ya kimaji maji na damu, na afu kuna kuzaliwa kwa jinsi ya roho. Sasa baada ya kuzaliwa kwa roho ndo kuna vitu vingine vinaendelea. Okay, nilikuwa najaribu kueleza hiyo habari. Na nimetumia muda mrefu kidogo kufafanua hii kwa sababu watu wengi, makanisa mengi yana tabia ya kuchanganya hili jambo kwamba lazima ukishamwamini Kristo juu yake ubatizwe majini, na wengine tena sio wala sio kuingia kwenye maji, ni kumiminiwa tu juu. Hapana, ubatizo una nafasi yake. Na ndio sababu Kristo hakubatiza mtu. Alikuwa anawaambia wanafunzi, nyie batizeni, hicho hakinihusu. Mimi ninachotaka ni kuwapa injili inayookoa. Na Paulo anasema mimi sikuwahi kutuma nibatize mimi. Nibatize watu wawili wachache. Lakini nilichotumwa ni kuihubiri injili inayookoa. Ili kusudi wazaliwe mara ya pili waende mbinguni. Hii ya ubatizo ni nyongeza. Ubatizo ni sehemu ya kuzaliwa mara ya pili ambayo ni nyongeza tu. Ni sana mtu ambaye labda ana gari ambayo labda haina vioo vya reflector vya pembeni, zile side mirror. Haitashindwa kutembea. Itafika inakoenda, lakini itaenda kwa shida. Ni sana Mkristo ambaye hata hajabatizwa akishamwamini Yesu Kristo ni kama gari ambayo haina vitu vilivyokamilika, lakini haizuii gari ile kutembea. Kwa hiyo nitaka kufafanua hilo. Kwa hiyo tumeona kwamba lazima mwanadamu azaliwe mara ya pili baada ya kuwa amezaliwa kwa jinsi ya damu, kwa jinsi ya maji, ya viumbe ya mwili, alafu azaliwe kwa jinsi ya pili ambayo ni kama ya upepo, ya roho, kitu kisichoonekana. Anaendelea na akaifafanua kwamba ni upepo vile vile. Anasema mstari wa 7, anasema usistajabu kwa kuwa nimekuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa 8 anasema upepo huvuma upendapo, upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Anakuambia mtu anapozaliwa kwa roho sio kitu ambacho unaweza kukiona kwa macho kama mtu anazamishwa kwenye bahari au kwenye mto. Ni kitu ambacho ni kama upepo. Ni vitu ambavyo mtu aliyezaliwa, kwa mfano hapa tulipo. Huwezi kujua aliyezaliwa mara ya pili na ambaye hajazaliwa. Lakini kwa kuzaliwa kwa damu, mkubwa utamjua, mdogo utamjua. Kwa hiyo anasema ni kama upepo. Leo hiyo watu wanamwambia kuzaliwa mara ya pili ni nini? Wewe unaamini hivi vitu watu wanataka vitu vinavyoonekana kwa macho, lakini vitu vinavyoonekana kwa macho kwa mbinguni havina thamani. Mungu anasema ni vile vitu ambavyo havionekani. Na tutakuja kuona katika somo la leo, na tushasoma katika Wakorinto, anasema tusiwekee mkazo vitu vinavyoonekana onekana. Tuwekee mkazo vile vitu visivyoonekana. Kama hivi vya kuzaliwa mara ya pili havionekani na ndivyo vya muhimu. Hoja ya pili tunaona sio hoja kubwa sana, lakini ni kuwa makini nayo. Ni kwamba kuzaliwa hata katika hii ni hoja ya pili sasa. Hata katika agano la kale waliokuwa na Mafarisayo, waliokuwa wanaishi, watu walikuwa wanaokolewa kwa jinsi walikuwa wanazaliwa mara ya pili vile vile. Sio kwamba ni kitu kimekuja na Kristo hiki. Kristo alikuja kama kukipanua, lakini watu bado walikuwa wanazaliwa kwa mara ya pili kwa jinsi ya roho kama tunavyozaliwa mara ya pili. Wao mtu akishaamini alikuwa anatahiriwa. Sisi mtu akishaamini anabatizwa. Ndiyo sababu Kristo anasema katika mstari ule wa mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 9, Nikodemo akajibu akamwambia, "Awezekanaje mambo haya?" Yaani Nikodemo haelewi. Yesu angalia alivyomshangaa. Yesu akajibu akamwambia, "Je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu?" Kwa sababu kama ubatizo ungekuwa umeanzana na Kristo, amini kuzaliwa mara ya pili kungeanza na wakati wa Kristo, Kristo asingemshangaa mwalimu wa Israeli ambaye hajui hizi habari. Kwa hiyo anawaambia inaonekana wewe dini yenu hii, hiki kitu hamkifanyi na hamkijui, maana yake mmepotea. Kwa sababu anasema wewe ni mwalimu alafu hujui hizi habari za kuzaliwa mara ya pili. Kwa lugha nyingine Mungu alitegemea Nikodemo Na watu waliokuwa kabla zake na akina Musa na watu waliotangulia. Musa, watu walibatizwa katika lile wingu. Na walibatizwa mara nyingi, walibatizwa hata katika bahari ya Shamu. Biblia inasema sehemu nyingi sana. Biblia inasema katika Warumi, sitaenda huko. Warumi 4, kwa sababu sura ya leo ni ndefu, kwa hiyo siwezi nikaenda kwenye kila mistari hivi. Lakini Warumi 4 mwanzoni pale kuanzia mstari wa kwanza pale Biblia inasema, hasa mstari wa pili anasema hivi. Anasema Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kuwa mwenye haki. Huyu alizaliwa kwa roho na hakubatizwa. Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba ina maana Ibrahimu hakwenda mbinguni kama maji yale ni lazima, kwa sababu Ibrahimu hakuwahi kubatizwa. Hata Musa hakubatizwa. Ule ubatizo aliofanya sio huu tunaoona, wanasema kupita tu kwenye wingu. Yaani pia hata tunapopita katika mateso pamoja na Kristo anasema tumebatizwa katika mateso ya Kristo. Kwa hiyo kwa sababu ni kitu cha ishara ishara unaweza kuifanya katika namna tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho ni halisi ni kumwamini Yesu Kristo. Kuamini Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa tunaona kwamba hizi habari za kuzaliwa mara ya pili hazikuletwa na Kristo wala hazikuja wakati huu au wakati ule, zilikuwepo kabla, kwa sababu mwalimu wa Israeli Nikodemu alitegemewa awe anazijua na anazifanya. Tuendelee na habari. Mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Amina amina nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Wayahudi hawakuwahi kumkubali Kristo, hawakuwahi kukubali ushuhuda wake. By the way, ngoja niseme kitu kingine nisahau Jumapili iliyopita. Naona kwa habari ya kushuhuda na kumkubali imenikumbusha. Ngoja kuna mistari niliacha nilisahau. Naomba niunganishe na hapa. Iwe sehemu ya fundisho la hapa. Kukubali ushuhuda wa Kristo. Ukirudi nyuma kwenye mlango wa pili mwishoni pale, hii mistari sikuigusa sana kwa sababu muda ulikuwa umeenda. Mstari wa 23. Kwa hiyo Biblia ni moja. Kwa hiyo tunachokiona hapa kwenye mstari wa 9 wa 10 tunakosoma ni hoja moja na sura iliyopita. Sura iliyopita kwenye mstari wa 23 Biblia inasema hivi. Hata alipokuwa hapo Yerusalemu kwenye siku katika wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Mstari wa 24, lakini Yesu hakujiaminisha kwao kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari zake, habari za mwanadamu. Kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mioyo ya wanadamu. Kristo na Mkristo wewe na mimi. Anasema hakujiaminisha sana. Watu walimwamini na nini, lakini hakujiungamanisha sana nao kwa sababu alijua mambo yaliyomo kwenye mioyo ya wanadamu sio mazuri. Unaweza kusema sasa hii hoja inatupeleka wapi? Kristo watu wamemwamini ndio, lakini hakujitumainisha sana nao. Hakuwategemea asema sasa haya umeniamini njooni tuko pamoja tushi. Hapana. Baada alijua kwamba mwanadamu ni muovu, bado aliendelea kuweka mipaka katikati yake na leo hii unaweza ukawa haya yanaitwa maisha makanisa makubwa kabisa. Watu wanaenda wanakuwa wamoja, wanajifanya wana imani moja na nini. Humo humo ndio wanaoziniana humo. Sio ni wachafu. Kristo anasema pamoja kwamba walimwamini ndio, lakini hakujitumainisha. Yaani aliendelea kuweka mipaka kati yake. Biblia inasema jihadharini na wanadamu. Sehemu nyingi. Hata aliyeokoka. Unaweza kusema sasa ina maana unaanza kutuwekea mipaka nani? Hapana, tunaangalia mfumo aliofanya Kristo. Hawa watu walishamwamini. Kwenye Pasaka ile watu walimwamini sana Kristo, lakini hakuwapa nafasi sana ya kujitumainisha mpaka alipowapima mioyo. Ujumbe wake ni nini? Hata kama mtu anakuambia mimi mpendwa. Leo hii kuna habari moja iliwahi kutokea. Tulikuwa na mgonjwa pale Muhimbili wa nyumba yetu. Tumemwacha pale, akaja mtu ana Biblia, ni mhubiri na nini, akaanza kufanya nini? Kumhubiri na kumwombea na kuanza kumpa msaada kwa sababu mgonjwa alikuwa amechoka kweli. Kwanza kumpa msaada. Alipomaliza, na kweli huyo mtu hana uwezo wa kuwa na Biblia inayo anayehubiria na neno linatoka. Kweli huyo atakuwa alikuwa ana habari za Kristo alikuwa nazo.
Lakini kilichokuwa kimemleta ilikuwa ni kumuibia simu, si ndio? Akaiba kaondoka naye. Na vitu vingine zaidi ya simu. Leo anaweza kaja mtu sio anakuambia ni mchungaji sijui na nini, anaenda anavunja ndoa za watu. Haitoshi kwamba kwa vile tu ni Mkristo ni nini, basi uchukue kila kitu chako umwekee mbele zake. Pana, lazima tuwe na mipaka ya kujitumainisha kwa wanadamu. Amezaliwa mara ya pili, hajazaliwa mara ya pili. Hebu turudi kule tulipokuwa. Nilitaka tu kusisitiza hiyo hoja. Mstari ule wa tumeona kwamba kuzaliwa mara ya pili sikuwa na muda wa kwenda kwenye maelezo ya Agano la Kale, lakini nimetoa mfano kwenye sio nimerejelea Warumi na ambayo pia inatokana katika Warumi 4 na inatokana pia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, mlango wa 17, mlango Ibrahimu alipokuwa anamuamini Mungu na kuhesabiwa kuwa mwenye haki. Kwa hiyo tunaona kwamba kuzaliwa mara ya pili hii hoja haikuja nyakati zilikuwepo kabla ya misingi ya dunia kuumbwa, kabla ya Mkristo hajaanza. Ilianza wakati wa Adam. Ilianza wakati wa Adam. Mstari wa turuke kidogo tuende kwenye hoja nyingine. Hoja ya tatu ni kwamba wokovu ni wa kila mtu. Watu wengine wanakuambia kwamba wokovu ni watu wa makanisa haya ya kisasa. Wokovu mimi nitafia Katoliki anakuambia. Wokovu mtu anaweza kaamua akawa na Kristo, mwingine akaamua labda akawa na imani yoyote ile. Kuna wengine labda wanaamini Allah, sio wengine wanaamini sijui mabuddha, sijui vitu gani. Lakini Biblia inasema lengo la wokovu ni kuifikiria dunia nzima. Hem, tusome mstari wa 14. Biblia inasema, tuanzie mstari wa 13 labda sijui. Wala hakuna mtu, tushaona kwamba watu waamini. Anasema hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adam. Mstari wa 13, mstari wa 14, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Mstari wa 15 nilikuwa na utafuta sasa. Anasema hivi, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kila mtu. Na anaufafanua katika ule mstari wa 16 tulioanza nao, anaufafanua sasa kwamba kule kuinuliwa kwa Kristo ni mapenzi ya Mungu Baba kwa kuipenda dunia. Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Ili kila mtu, kila mtu. Kila mtu, hajasema ili baadhi. Hiyo ni mambo ya mataifa ya Kikristo tu peke yake, Afrika uko na baadhi ya mataifa ya Marekani. Hapana, ni ya dunia nzima. Aliupenda ulimwengu. Wakati tunasoma katika kitabu cha Efeso ambacho hatukimaliza, tulibakiza sura mbili. Tuliona kwamba tulijifunza upana na kimo na kina na urefu wa pendo la Kristo. Huu mstari tulirejelea kama kipimo cha upana. Kila mtu, yani ni pana mpaka inafunika ulimwengu wote. Kila mtu. Kwa hiyo tunapopeleka injili, Mungu akitupa neema tutafika hata kwa Wahindu wa pale Upanga tuwapelekea injili. Wakatae Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, katika kitabu cha Ezekiel 2:5 na Ezekiel 2 na 2:7. Ezekiel 2:5, Ezekiel 2:7. Anasema mwanadamu nakutuma nenda kawaambie. Kama hatasikia wewe kawaambie. Kama hatasikia vile vile kawaambie. Ili kusudi wajue kwamba nabii amekuwa katikati yao. Kwa hiyo lazima tufike sehemu fulani. Unaweza kuhamia pale, naona hapo kuna jua. Kusudi usiungue jua hili. Anasema watu tunaona kwamba wokovu hiyo hoja, hem tuende katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Hii Yohana wa kwanza mlango wa pili, Yohana wa kwanza zile nyaraka. Ni Yohana wa kwanza 2:2 kwa mtu ambaye ana mpango wa kupeleka kuwa mpeleka injili ni kama mstari fulani kakuweka kichwani. Katatusaidia sana. Mtu mwingine anakuambia mimi unampelekea injili anakuambia mimi Muislamu. Anakuambia hapana, hasa ninyi ndio Mungu anawatafuta kwanza. Kwa sababu Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 2:2 anasema hivi. Yohana wa kwanza mlango wa pili Mstari ule wa pili vile vile anasema hivi, Yohana wa kwanza 2:2 anasema hivi. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote pia. Ulimwengu wote. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kristo ni kipatanisho cha dhambi zetu, sio sisi tu tunaoongea, sisi, lakini ni ulimwengu wote, wakubali wasikubali. Biblia inasema mbele ya Kristo siku fulani, majira fulani na mahali fulani, kila goti litapigwa na kulikiri jina la Kristo. Lakini itakuwa sasa muda umeshapita. Na anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Kwa hiyo tunaona kwamba mambo ya injili sio kwa baadhi ya watu, ni kwa wote. Kwa kila mtu. Kama asingemaanisha kila mtu, angetafuta maneno ya kusema kwamba ni kwa baadhi ya walioteuliwa. Kuna watu na mtakuja kuisikia, unaweza kukutana watu wanafundisha hizo injili na baadhi ya makanisa na hizo injili. Kuna watu wanaitwa Macalvinist. Walioanza na mtu mmoja kwenye karne ya zamani kidogo, nadhani karne ya 15. Alikuwa anaitwa John Calvin. Hilo si jina zuri sana, wanaitwa kina Calvin, si Kevin. Wanaitwa Macalvinist. Wanaamini kwamba watu wanao ingia mbinguni ni Mungu aliyewateua wao, hawana uwezo wa kujichagulia kumwamini Mungu na kwenda mbinguni. Hapana. Hii mistari iko wazi, anasema Mungu kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Tuende katika Yohana, Injili ya Yohana hii mlango wa 11 mwishoni pale. Injili 10 ya Yohana 11, tusome pale mwishoni mstari wa 51 na 52. Biblia inasema hivi. Yohana 51 11 51 52 anasema hivi. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Kristo atakufa kwa ajili ya taifa hilo. Hakufa kwa ajili ya watu wachache, anasema kwa taifa hilo la Israeli. Waisraeli wamemkataa, lakini anasema alikufa kwa ajili yao. Na aliyetabiri alikuwa ni Kayafa. Aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabirishwa na Mungu kwa kumlazimisha. Mstari wa 52 anaendelea anasema, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Anasema sio kwa taifa tu, ni kwa watoto wa Mungu wote walikotawanyika kote kule. Kwa hiyo tunaona kwamba point, hoja ya tatu, wokovu sio kwa wale walioenda kanisani, hapana, au wachache. Lengo la wokovu ni kuifikiria dunia nzima. Hoja ya nne, anasema hoja ya nne mtu asiyeamini kwenye maisha yake, ameshakuwa mtu mzima lakini haamini, hajawahi kumwamini Yesu Kristo. Biblia inasema tayari hapo alipo anakuwa tayari ameshahukumiwa. Leo hiyo anakuambia, wanafikiri watu kwamba tutasimama kwenye hukumu baada ya kuondoka katika mwili. Ndiyo, ni kweli. Hukumu kamili itafanyika, hukumu kamili itafanyika tutapo kutoka katika mwili. Hukumu kamili. Lakini kwamba hatia tunayo. Kwamba hatia tunayo ni wakati wote ambao bado mtu hajamwamini Yesu Kristo. Hem, tusome kutoka katika mstari ule wa tuendelee mbele. Mstari kuanzia mstari wa 17. Kuna hoja mbili lakini tutatafuta moja kwanza. Mstari wa 17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Anasema lengo la msingi la Mungu kumtuma Kristo sio kuhukumu dunia. Leo hii watu wakisikia habari za Kristo, ukiacha zile injili za uongo uongo, wanajisikia kwamba kama Kristo anawahukumu hukumu. Anasema hapana, mimi sikuja kuwahukumu. Mstari wa 18 anasema amwaminie hahukumiwi.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Unaona kwamba asiyeamini tayari yupo kwenye hukumu. Lakini je, Kristo alikuja kuhukumu? Hapana. Si hii hoja, unaona ni hoja nzito sana, si ndio? Asiyeamini tayari ana hati ya hukumu mkononi. Asiyeamini. Anasema mpaka itakapokwenda kufutwa. Kwamba wewe ulishahukumiwa twende kwa Kristo unaipeleka unasema Kristo angalia nimehukumiwa hivi. Anasema okay naifuta. Lakini isipofutwa ipo inasimama. Hebu ngoja nitoe kwa mfano fulani ka kidunia naamini katatuelewesha kidogo. Nilikuwa natafakari jana nitumie mfano gani nikaupata huu. Kristo hakuja kuhukumu. Kristo amekuja kufanya nini? Kuokoa kilichopotea. Lakini anasema katika huko kuhukumu kuokoa asiyeokolewa tayari yani anafanya vyote viwili, anaokoa na kuhukumu. Mfano halisi, hem tuangalie mfano halisi ni tuangalie mahakama. Mahakama kimsingi zimewekwa pale sio kuhukumu watu. Mahakama zimewekwa kama sehemu za kutoa haki. Kuokoa walioonewa. Lakini ndani ya humo humo kwa sababu kila mtu akipata tatizo anakimbilia mahakamani. Ukipata tatizo unakimbia kwa Kristo. Lakini mahakamani ndipo watu wanahukumiwa vile vile hapo hapo. Kwa hiyo lengo la mahakama ni kutoa haki. Lakini katika haki yule ambaye hakuwa kwenye haki anajikuta amepata na hukumu hapo hapo. Okay, sina maana kwamba mahakama ina haki nzuri. Hapana, Biblia inasema Mungu ndio mwenye haki peke yake. Ndio sababu tutakuja kuona katika somo la pili, Paulo anasema Bwana Mungu ndiye hakimu peke yake mwenye haki. Lakini kwa vipimo vya dunia mahakama hazikutengenezwa kusudi zihukumu watu kwenda kufungwa au kupigwa faini. Zimetengenezwa kuwapa watu haki, kuwaokoa na matatizo. Hii kusudi akionewa aende pale. Sasa kinachoenda pale kama ni haki au sio haki, hicho mimi sitakisema. Lakini ndiyo mfano wake. Na Kristo hakuja kwa lengo ili kusudi watu watupwe motoni. Alikuja kusudi waokolewe wasiwe motoni. Sasa kwa kuto kwenda kwa Kristo wanajikuta wamepitizwa wameenda moto. Ndio sababu anasema katika mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi. Anapata uzima wa milele. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Mpaka ile hukumu ifutwe. Kwa hiyo ni hoja ya nne tumeona kwamba wasiomwamini tayari wako katika hukumu. Na kuna mstari wa 17 watu wanaotumia vibaya. Tujadili kidogo. Anasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Lakini sehemu nyingi nyingine Kristo anasema mimi nimekuja kwa ajili ya hukumu. Sasa watu, unajua maneno mengi ya Kristo watu wengi hawaelewi. Na ameeleza huku nyuma sikupata muda wa kufafanua, labda nitaihubiri sehemu fulani. Anasema hivi, sisi tunapowaambia watu ya duniani haya mnayoyaona kila siku hamyaelewi. Je, siku tutakapowaambia mbinguni je, si ndio mtachanganyikiwa kabisa? Anasema na yote tumeyaona. Anasema hakuna mtu mwingine aliyepaa. Watu walipalizwa mbinguni, akina Enoko walipalizwa, lakini hakuna aliyepaa kwa nguvu zake mwenyewe. Lakini tutakapokombolewa tutapaa wenyewe, hatutapelekwa, tutapewa nguvu na mamlaka ya kupaa mbinguni wenyewe. Ili kusudi tumlaki Kristo hewani. Lakini wale akina Enoko hata akina Elia walipalizwa. Walipalizwa, walipelekwa tu kwa msaada, lakini sisi wakati huo kwa sababu tayari tulikuwa tumeshapata ile nguvu ya miili isiyoharibika, miili yenye utukufu, tutapaa wenyewe. Kwa hiyo anasema sisi tumeenda mbinguni, tumetoka mbinguni, tunawaambia habari za mbinguni, tunawaambia za duniani hamuelewi. Kwa hiyo watu wengi mara nyingi hamuelewi Kristo. Na ni kweli hawamuelewi Kristo. Na mimi vile vile siwezi nikakiri kwamba ninamuelewa sana Kristo. Ninamuelewa kwa sehemu, lakini ni sehemu nzuri. Tusome, tumeona mlango wa 10 mstari wa 17 anasema Mungu hakumtuma Kristo kuhukumu. Ndiyo kweli. Yaani Mungu hakumwambia Kristo nenda duniani kwa hukumu watu. Hapana, alimtuma aokoe, lakini kwa sababu watu hawakuingia kwenye ule wokovu wakajikuta wamehukumiwa.
Tusome mstari wa 19. Anasema hivi: na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Mstari wa 20. Kwa maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije akakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Mfano mzuri ni Nikodemo. Nikodemo anatembea usiku, anaogopa nuru ya mchana. Leo hii Wakristo hawataki. Anasema wanadamu wanapenda giza kuliko nuru. Leo hii watu wanapenda vilabu vya pombe kuliko injili kama hii. Hii ni nuru hii. Kristo anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu anayekuja kwangu hatapotea kama, kwa sababu atakuwa anatembea kwenye nuru anao. Lakini sisi tusio kama hao. Sisi tuipende nuru kwa sababu tuna nuru ni njema, tumejua ladha ya nuru. Maeneo kama haya hutaenda kwenye makanisa usikia anahubiriwa kwa sababu wanaonekana watawaudhi watu. Lakini yameandikwa ili kusudi atujulishe, atufundishe sisi. Hem, tuende katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 5. Yohana 5. Hii tulipokuwa Yohana 5 tusome mstari wa 45. Yohana 5:45 Biblia inasema: msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumainia ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeliamini na mimi. Kristo anasema msije mkasema kwamba mimi ndio nimekuja kuwahukumu na kuwashtaki. Akasema hapana, mimi siwashtaki. Aliyeanza kuwashtaki ni Musa. Musa aliwaambia wana wa Israeli maovu yao wazi wazi. Na alimtaja Musa, lakini waliokuja kwenye jina kama la Musa wengi akina Isaya. Anasema kwa hiyo msije mkasema kwamba huyu Kristo ndo mbaya wetu. Mbaya wetu ni huyo aliyeanza mnayemwamini huyo huyo alichowaambia ndo mshindwa kukubali. Na kwa hiyo tunaona kwamba ulimwengu wa hukumu sio wa Kristo kama Kristo. Na baadaye anakuja kufafanua anasema kwamba kimsingi mimi sio naye hukumu. Na hukumu ndio, lakini kinachohukumu hasa ni neno. Hem, tusome katika Yohana mlango ule wa hii Injili ya Yohana. Yohana ina habari nzito sana. Na by the time tunamaliza hii Yohana tutakuwa tumekuwa sana kiroho. Yohana 9:39 Biblia inasema. Yohana 9:39 Biblia inasema. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu. Huku tumetoka kuona kwamba anasema yeye hakutuma ili kusudi ya hukumu. Lakini automatically kwa sababu watu hawataki wokovu wanajikuta kwamba ujio wa Yesu Kristo unabadilika unakuwa hukumu baada ya kuwa nini? Kuwa wokovu automatically. Unajua wokovu na hukumu ni kama pande mbili za shilingi moja. Inategemea umeangalia wapi. Ukiangalia mbele unaona wokovu. Kinyume chake hapo hapo shilingi hiyo hiyo unaangalia hukumu. Ndivyo ilivyo hata haki. Mfano tuliotoa ndio ilivyo hata mahakama kwamba sehemu ya upande mmoja inakuwa ni haki, lakini hapo hapo upande kwenye kitu hicho hicho ndio pia kunakuwa na hukumu. Lakini je, lengo la kwanza la msingi ni nini? Ni huu upande wenye hukumu au ni huu upande wenye wokovu? Hapana. Lengo la kwanza ni huu upande wenye wokovu. Hem, tumalizie ule mstari wa Yohana 9:39 anasema hivi. Yesu akamwambia, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Nani ameelewa hii habari? Imetuchanganya. Kristo amekuja, anasema nimekuja kwa hukumu. Kilichonileta ni hukumu. Huko ametoka kusema kwamba sikutuma kwa lengo la hukumu. Na tumeona kwamba hukumu na wokovu ni kitu viko sehemu moja. Ni kama kulivyo kupenda na kuchukia. Leo hii mtu anakuambia kwamba nataka nawapenda wote. Hana anachokichukia, haiwezekani. Huwezi ukawa na nuru kama hakuna giza.
Huwezi kuwa na upendo kama hakuna chuki. Huwezi ukampenda Mungu kama umchukii shetani na matendo yake. Na wapenda wote na wanaotenda mashetani hayapenda yote na uzinzi napenda na ulevi napenda. Hapana. Na wapenda wote hapana. Na hili ni somo nitakuja kulifundisha. Upendo wa kweli huchukia. Lazima upendo wa kweli. Ili kusudi uweze kupenda mazao lazima uchukie magugu. Ili kusudi uweze kumpenda mkeo au kumpenda mmeo lazima uchukie wanawake au wanaume wengine. Wachukie kabisa. Na ikiwezekana huwezi hata kuwapandisha kwenye gari yako kama unayo. Mimi ninawapenda wote, mpanda gari ka. Hapana. Hapana, upendo wa kweli lazima uchukie. Hukumu ya wokovu wa kweli lazima uwe na hukumu. Haiwezekani watu wengine wamejishika, wamempenda Kristo, wameteseka naye, halafu watu wengine wamelitukana jina la Kristo, wote mkutane kwenye viti vya enzi na hapana, lazima wengine wakae kwenye enzi waliohangaika na wale ambao hawakujishughulisha watupe kwenye hukumu. Ndiyo Biblia hiyo. Na hakuna kitu cha kweli ambacho hakina upande hakina mbadala wake. Hakuna kitu cha kweli. Ili kusudi kiongozi wa nchi aweze kuonekana anaipenda nchi yake lazima achukie mafisadi. Huwezi kusema kwamba anawapenda wananchi wake alafu anawapenda na mafisadi. Lazima washughulikie. Ndio anakuwa kiongozi makini. Ili kusudi Kristo aweze kuokoa lazima ahukumu uovu. Na ndio tabia ya Mungu. Pendo wa kweli huchukia na haishi hapo. Hoja nyingine inayofuata ni anasema na okay, hiyo tushaiona na hii ndio hukumu kwamba hukumu imetokana na nini? Kwamba nuru imekuja watu wakachukia nuru wakapenda giza kuliko nuru, kwa hiyo inakuwa hukumu. Mwisho kabisa kwenye habari ya kuhukumu huku, tusome katika hiki ndio kipimo sasa cha mwisho, hukumu inafanyikaje? Tusome katika Yohana 12:48 49 anasema hivi. Yohana 12, kitabu cha Yohana tumekisoma kwa wakati mwema sababu kina hoja nyingi. 12:48 anasema hivi. Inasema 48. Nadhani ni 48. Yohana 12:48 anasema hivi, ngoja niangalie kama Aya anasema hivi, Yohana 12:48 anasema yeye anikatae mimi, anayemkataa Kristo, asiyekubali maneno yangu ana hukumu, amuhukumuye anayemhukumu. Hebu nianze tena. Yohana, Injili Yohana 12:48 anasema yeye anikatae mimi, Kristo akinena sasa. Asiyekubali maneno yangu, watu hawakubali maneno ya Kristo. Wengi hawakubali maneno ya Kristo. Hiyo hakuna mjadala. Asiyekubali maneno yangu anayemhukumu. Anamtaja nani? Neno hili nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Anasema kwamba msije mkanihukumu. Anasema jamani, msiseme kwamba mimi nimekuja na hukumu, mimi nimekuja kuokoa. Ila watu wa kuhukumu ni wengi. Kuna Musa. Kuna neno. Neno ndilo linalohukumu, sio Kristo. Na neno ndilo linalookoa, sio kuna sehemu nyingine. Okay, sina muda wa kwenda huko lakini niguse kidogo mnisamee. Anakuambia Mungu alimpa Papa, sio amempa Petro, sijui mamlaka ya kufungua na kufunga milango ya mbinguni. Hapana, kitu alichokitoa cha kufunga na kufungua milango ya mbinguni ni neno lile. Yeyote atakayelibeba, awe mimi awe la Kristo, atafungulia watu milango, ataingia na kutoka. Sio sisi kama sisi kwamba una shida rafiki yangu hebu ingia, hapana. Kinachofanya kazi ni neno la Mungu ndio linalofunga na kufungua milango ya mbinguni. Anasema tumalizie hoja. Tumeona sasa hoja mpaka sasa tumeona hoja nne. Hoja ya kwanza tumeona kwamba lazima kuzaliwa mara ya pili.
Bila kuzaliwa mara ya pili ni kupoteza muda, hutakaa mtu fike mbinguni kwa popote pale, una habari yako inaishia duniani. Lakini tumeona kwamba mtu asiyeamini tayari ameshahukumiwa. Na tumeona kwamba wokovu ni kwa ajili ya kila mtu. Haukuletwa kwa ajili ya mataifa machache au labda mataifa ya Kikristo. Mengine yana uwezo wa kuamini kitu kingine, hapana, ni ulimwengu mzima. Na pia tumeona kwamba wokovu ulikuwa wa imani tangia nyakati za Agano la Kale hata nyakati za kina Musa na Ibrahimu na hata Nikodemo alitegemewa aweze kufanya nini? Aweze kuwa anaujua kwamba wokovu unapatikana kwa jinsi hiyo. Hoja nimesema kuna hoja kama sita. Hoja inayofuata tunaona ubatizo wa maji mengi, kwamba ubatizo sio sehemu ya wokovu, lakini ni ubatizo ni sehemu ya wanafunzi wa Kristo kumfuata Kristo. Tunasema mkawafanya wanafunzi wangu mkiwabatiza. Tunaona kwamba ubatizo unafanyika kwa maji mengi. Mstari wa 22 anasema hivi, baada haya Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa kuna maji tele. Tunaona kwamba ubatizo muda wote. Hata ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 8 yule Muethiopia Mkushi Towashi alikuwa yuko na Filipo anamhubiri baadaye akasema sasa ni kitu gani kinachonibatiza kinachonizuia nisibatizwe sasa? Kwa sababu tayari nimeshaelewa Injili. Filipo akamwambia akasema kama umeamini huna tatizo, unaweza kubatizwa. Wakafika sasa wakati wanatembea wakafika sehemu ambapo kulikuwa na maji tele, wakaingia kwenye maji akambatizwa. Na baadaye akatoweka pale. Kwa hiyo tunaona kwamba hata Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza sehemu ambapo kulikuwa kuna maji tele, na muda wote tunaona Kristo alipobatizwa kwenye Mathayo mlango wa 3, Mathayo mlango wa 4 alipobatizwa aliingia kwenye maji, ama sio mlango wa 4, mlango wa 3. Mathayo mlango wa 3. Aliingia katika maji pamoja na Yohana Mbatizaji akabatizwa alafu akatoka. Na hicho ni kipimo kwamba ubatizo sio sehemu ya wokovu, kwa sababu Kristo angebatizwa ili kusudi aokoke aokolewe dhidi ya nani? Kwa hiyo ni anasema ni kuikamilisha tu sheria yote. Anasema lazima tuikamilishe sheria yote. Ni kuitimiza sheria. Okay, sio sheria, anasema kuitimiza haki yote. Ni haki yetu kubatizwa. Na tunajiandaa tutakuja kwenda kubatizwa. Wale ambao tulikuwa tuyabatizwa tumeshaamini Yesu Kristo, tunapanga huu mwezi hautaisha kabla hatujamaliza, hatujafanya ubatizo. Tarehe tutaitoa. Kwa hiyo tunaona kwamba ubatizo unafanyika sehemu ambayo kuna maji tele, sio kuchukua kwenye chupa ukaanza kumiminia mtu. Hicho kitu hakipo. Huo sio ubatizo. Mstari wa 10 na hoja ya mwisho na imetapakaa sehemu kubwa lakini sio ndefu sana, nitaieleza kwa ufupi. Ni kwamba tumeona ubatizo ni wa maji mengi, hoja ya 5, lakini tumeona kwamba hii ni hoja kwa kweli nitaigusa kidogo lakini ni somo la kujitegemea kabisa, nitalihubiri. Ni lazima Kristo aongezeke katika maisha yetu na sisi maisha yetu yashuke. Watu hapa kuna watu walianza kumchonganisha Kristo na Yohana Mbatizaji. Wakasema wanamwambia Yohana Mbatizaji, anasema yule mtu uliyemshuhudia, na anasema sasa hivi ndio ameshachukua jukumu lote sasa. Ndio anabatiza. Japo Biblia inasema kwamba Kristo yeye mwenyewe alikuwa abatiza wanafunzi wake. Na watu wengi wanamwendea wanamwambia Yohana Mbatizaji kama wanamchonganisha. Yohana anakuja anajibu, ndio nilikuwa napatafuta pale mstari wa 27. Nimeruka hiyo mstari nimeeleza tu. Mstari wa 27. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba na alisema mimi siye Kristo. Kwa hiyo mnaponiambia kwamba mimi ndo niendelee kufanya mambo, mimi nilisema kwamba nilikuwa ni mjumbe tu, sio Kristo. Tuendelee. Bali nimetuma mbele yake. Kwa hiyo sio ni mtu nimetuma lakini sio mwenyewe. Anaendelea. Anasema bali nimetuma mbele yake, mstari wa 29, aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi yeye anayesimama na kumsikia aifurahia sauti yake bwana harusi. Mstari wa 30, basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi bali mimi kupungua. Aliwajibu majibu mazuri. Anasema jamani mimi sio bwana harusi.
Mimi ni rafiki wa bwana harusi na bwana harusi ana mwali wake. Sasa mnataka mimi ndo nichukue mwali? Hapana, mimi ni rafiki wa bwana harusi nakaa pembeni, furaha yangu ni kuona kwamba harusi imefanikiwa. Ndivyo tunavyotakiwa. Leo Wakristo wanataka wao ndio wawe kinara wa maisha yao. Kristo abaki kuwa kama wa pembeni tu. Leo hii makanisa unakuta mtu ana kanisa kubwa lakini mamlaka na kila kitu ni yeye, Kristo yuko pembeni, hayumo kabisa. Anayejulikana ni nabii Mwamposa. Hajulikani Kristo wake hata kidogo. Na mafuta yake. Ni nabii wa ubongo. Hujawahi kumsikia hata Kristo anasema katika. Hujawahi kusikia hata neno la Kristo. Sasa hawa wamepingana na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anasema furaha yangu imetimia kwamba Kristo anaongezeka, mimi ninashuka. Je, maisha yangu na maisha yako ni nani ambaye anayatawala? Okay, kama una muda ama ufanye mambo yako ama ufanye mambo ya Kristo, lipi linatawala? Kwa mfano ni siku ya Jumapili. Watu wengi hawaendi makanisani kwa sababu anakuambia Jumapili nina appointment sehemu fulani. Jumapili ndio siku yangu ya kupumzika, siku nyingine zote yaani Kristo hajazidi, wao ndo wamezidi. Kristo anaweza kaingia iwapo tu kuna muda wa ziada tu, kuna nafasi tu ya ziada. Hapana. Kristo lazima mawazo yako. Kristo anataka aingie mpaka kwenye mawazo yangu na ya kwako. Je, yale mawazo ya ulimwenguni tunayajua, hatuhitaji kuyataja. Yote yote yale tamaa zako lazima zishuke, za Kristo zipande. Ndicho alichofanya Yohana Mbatizaji. Alikuwa na kanisa kubwa. Alikuwa na watu, alipofika Jordan watu walimuijia kutoka Galilaya mashambani na Kapernaumu na mpaka mijini Uyahudi kote na mpaka Yerusalemu walikuja kwa Yohana. Alikuwa na uwezo kuendelea kuenjoy. Akasema njoo hapa. Wengine walala chini mpaka na wakanyaga kwa miguu. Leo hii unaenda kwenye makanisa unakuta mtu eti kwa vile tu ana shida zake za kutokuelewa. Ujinga, dhambi ya ujinga. Analala chini, huyu anajiita mchungaji anamkanyaga na kiatu. Kristo hajawahi kufanya hicho kitu. Lazima Kristo aongezeke, sisi tushuke. Fikra zetu zishuke, za Kristo ziongezeke. Muda wetu wa kusoma, kuangalia TV zetu na kusikiza vipindi vyovyote tunavyovipenda vishuke, vya Kristo viongezeke. Hapo ndipo tutakuwa tunafuata njia ya mjumbe wa Kristo ambaye ni Yohana Mbatizaji. Na ndio sababu Yohana Mbatizaji Mungu anakuja anamkuza sana, anasema inawezekana haya maneno ndio yalifanya Yesu alimwambia katika mlango wa 11 wa Mathayo, walipokuja kumuuliza walituma wajumbe wa Yohana. Wakaja kwa Kristo akasema wewe ndio Kristo kweli au tumtumie mwingine? Kristo akasema hapana, nendeni mkamwambia mlioona na mlioyashuhudia kwa macho. Akaanza kumsifia Yohana, anasema katika watu wote waliozaliwa na wanawake hakuna mtu mkuu kuliko Yohana. Yohana ni mkuu kuliko wote. Huyu mtu ambaye yuko tayari kushusha mambo yake akaenda chini, bwana harusi akainuliwa, huyo lazima Mungu atamuinua na kumtukuza. Hebu fanya hivyo katika maisha yako na ya kwako. Wewe muinue Kristo alafu jishushe wewe mwenyewe. Kama una muda wa saa 1 jioni mpaka saa 2, unaweza kuutumia katika kumwomba Mungu katika maombi kuliko kukaa umenyosha mguu unaangalia si tamthilia nini. Huyo ambaye yuko kwenye tamthilia, yeye yuko juu, Kristo yuko chini. Okay, sina maana kwamba muda wote utakuwa unafanya mambo tu ya Kristo, hapana. Anasema tufanye kazi, ule tufanye, lakini lazima nafasi ya Kristo katika mizani iwe juu kuliko au iwe mizito kuliko maisha yetu sisi. Ambayo ndo tunamuona Yohana Mbatizaji anafanya hivyo. Katika kufunga tu anamalizia anasema uzuri nishahubiri mstari ule mzito wa 36. Yeye asema amini ameshahukumiwa na ghadhabu ya Mungu inamkalia. Lakini anasema mstari wa 31, yeye ajaye kutoka juu huyo yu juu. Alikuwa anaendelea kusema kwa nini mimi nimeamua kushuka alafu Kristo akapanda. Yohana hakumaliza, alikuwa anaendelea kufafanua. Anasema yeye ajaye kutoka juu huyo yuko juu ya yote. Yeye aliye wa dunia. Anasema mimi ni mtu wa dunia. Sasa mnataka kuniinua kuliko huyu wa mbinguni? Msinisingizie na msinichonganishe naye. Anasema asili yake ni ya dunia naye anena mambo ya dunia. Na ndio sababu Kristo anasema yeye aliye Kristo anasema Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko wote waliozaliwa na wanawake. Lakini anasema yeye aliye mdogo katika ufalme kule mbinguni ni mkuu kuliko Yohana. Na Yohana ndicho anachokifafanua hivi, anasema Mstari wa 31, wa 31 mwishoni. Anasema yeye ajaye kutoka mbinguni juu juu ya yote. Mstari wa 32. Yeye aliyeyaona na kuyasikia ndiye aliyeshuhudia, wala hakuna aliyekubali ushuhuda wake. Wote wanaonekana Yesu anasema ushuhuda wangu haukubaliki, na Yohana Mbatizaji anasema ushuhuda wangu haukubaliki, na hata sisi hapa tulipo ushuhuda wetu haukubaliki. Ndio ukweli. Mstari wa 33, yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Biblia inasema Yesu Kristo hakuwa na kitu kilichobaki ambacho alichokuwa anakijua na alichoweza kusema kutoka mbinguni ambacho hakuwa nacho. Anasema vyote alipewa, anasema nimepewa mamlaka yote, hakuna nilichopungukiwa. Anasema hakuwa na kipimo cha roho wa Mungu, alikuwa amekamilika kama Mungu Baba. Mstari wa 35 anasema Baba ampenda mwana naye amempa vyote mkononi mwake. Na anamaliza anasema Baba anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima bali ghadhabu ya Mungu hata sasa, hata wakati huu inamkalia. Ghadhabu ya Mungu inawakalia Waisraeli wasiomwamini Yesu Kristo hata sasa. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sura ya leo ya kitabu cha Yohana. Tunajifunza habari za wokovu na kuzaliwa mara ya pili mfalme. Tunaomba neno hili Baba lisidondoke, liingie katika mioyo na likatende makusudi yako, likalete wokovu kwa hao wanaosikia. Na Mungu hata sisi ukatutume tukaendelee kufanya kazi yako mfalme. Tunakushukuru. Tunaomba ukusanyike na sisi tena katika vipindi vinavyoendelea na kutuhudumia. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini tunapokea. Amen.